Taarifa za viwanjani, jina langu ni Fatma Likwata. Klabu ya Yanga kumtangaza kocha mpya hivi karibuni, huku mlinzi wake Andrew Vincent Dante akirejea katika kikosi cha timu hiyo baada ya pande hizo mbili kumalizana. Yahaya Mohamed na taarifa zaidi.
Uongozi wa klabu ya Yanga upo kwenye hatua za mwisho za kumpata kocha mkuu wa timu hiyo kuchukua mikoba ya Boniface Mkwasa anayekaimu nafasi hiyo baada ya Mwinyi Zahera kutimuliwa. Afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli amesema kwa sasa kinachoendelea ni kwa kamati iliyopewa jukumu hilo kuchuja CV za makocha wote waliotuma maombi klabuni hapo.
Mchakato wa kumpata kocha mkuu wa klabu ya Yanga unakwenda vizuri na mpaka sasa hivi uko katika hatua ya pili, kwamba hatua ya kwanza ile ya CV nyingi zimekuja, ikiwemo CV ya kocha ambaye ametambulishwa upande wa pili, ule zilishapokelewa tukachuja. Kwa hiyo tulivyochuja ndio wengine unaona wameenda upande wa pili. Kwa hiyo sasa hivi hatua iliyopo ni hatua ya pili, kwa maana kwamba zile CV ambazo zimepita zinafanyiwa mchakato sasa wa kuingia kuanza mawasiliano na hawa makocha, interview za awali, na baada ya hapo ndo tutakuja kwenye hatua ya mwisho ambayo sasa kocha ambaye anahitajika atakuja hapa Dar es Salaam kama atakuwa ni nje ya Dar es Salaam.
Bumbuli pia amezungumzia tetesi za aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems kuhusishwa na klabu hiyo.
Sisi tunaamini yule ni kocha mzuri, na kama CV yake imewapendeza zaidi wale wanaoshughulika na mchakato, na kama atapita kwenye tundu lile la interview, hakuna shida kwamba akija kuwa kocha wa Yanga.
Katika hatua nyingine, beki wa kati Andrew Vincent amejiunga na timu hiyo baada ya kukosekana kwa muda mrefu kutokana na madai ya fedha za usajili alizokuwa anaidai klabu hiyo. Hatua hiyo imekuja baada ya pande hizo mbili kumalizana. Timu hiyo kesho itacheza mchezo wao wa kombe wa shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Iringa United katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Taarifa nyingine inasema mashindano ya vyuo vikuu maarufu TUSA Games yafikia tamati hii leo mjini Dodoma. Edgar Kibwana na taarifa hiyo.
Mashindano ya vyuo vikuu maarufu kama TUSA Games yamemalizika rasmi leo katika chuo kikuu cha Dodoma, huku washindi mbalimbali wakikabidhiwa zawadi. Mashindano hayo yalihitimishwa kwa mchezo wa mpira wa miguu kati ya chuo kikuu cha Zanzibar ZU dhidi ya wenyeji UDOM na ZU kupata ushindi wa goli 1-0. Mfungaji bora wa mashindano haya Abdulrahman Malik, yeye alikuwa na jambo la kuzungumza baada ya timu yake kuchukua ubingwa kwa upande wa mpira wa miguu.
Kikubwa ninachoweza kukumbuka katika mashindano haya ni kwamba mashindano yana changamoto ambayo mashindano yake yamekaza. Nimekuja leo mara yangu ya mwanzo, nimepata fundisho and I hope nitaweza kuja tena na nitapata tena tunzo kama hii.
Washindi wa medali mbalimbali nao walikuwa na mitazamo yao kuhusiana na mashindano haya na namna ambavyo wamefanikiwa kupata medali hizo.
Mashindano yalikuwa ni mazuri, pia yanatusaidia sisi kuweza kufahamiana baina yetu sisi, na pia yanatupa fursa ya watu kuweza kuonyesha talenti zetu ambazo tunazo.
Ushauri wangu kwa TUSA ni kwamba walimu, malekcha wote huko mavioni, kwanza wanafunzi wetu tuwaseme tuwape nafasi ya kushiriki katika michezo. Sawa, tunajua kuna kusoma, lakini pia kuna upande wa pili katika michezo, kuna watu wanakufa na ndoto zao. Kwa hiyo tunachokiomba sisi kwamba hao malekcha wao wanawapa nafasi hao wanafunzi waweze kuparticipate katika michezo ili tuwe na washiriki wengi kwenye upande wa riadha na michezo mingine yote.
Mashindano haya yataendelea tena mwakani, lakini zaidi ni kwamba tutakuwa tukikujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokana na mashindano yanayokuja. Nawashukuru sana Cowbell ambao tumekuwa nao kwa wiki nzima, ndio ambao wameleta timu ya sports hapa katika mashindano ya TUSA Games. Kutoka hapa katika viwanja vya UDOM, Edgar Kibwana, Clouds.
Asante Edgar kwa taarifa hiyo. Maendeleo ya miundombinu ni jambo la serikali, kitu ambacho Rwanda inaonyesha mfano kwenye uwekezaji wa michezo. Nikasusa Gwanda anatueleza nini hasa kimepelekea kuanzishwa kwa Kigali Arena.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.
Tukachana na taarifa hiyo, tuangalie viwanjani kimataifa ambapo klabu ya Arsenal imemtambulisha Mikel Arteta kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Nurdin Kabwanga na taarifa zaidi.
Arsenal imemteua Mikel Arteta kuwa kocha mpya wa timu hiyo. Kiungo huyo wa zamani wa Arsenal na Everton amesaini mkataba wa miaka 3.5. Awali Arteta alikuwa kocha msaidizi wa Manchester City na anakwenda Arsenal kuwa kocha mkuu, nafasi iliyoachwa wazi na Unai Emery aliyefukuzwa mwezi uliopita kabla ya timu hiyo kumteua Freddie Ljungberg kuwa kocha wa muda wa timu hiyo. Wakati huo huo, mlinzi wa Tottenham Toby Alderweireld amesaini mkataba mpya utakaomfanya asalie kwenye timu hiyo mpaka mwaka 2023. Nyota huyo wa kimataifa wa Ubelgiji, mkataba wake wa awali ulitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu, lakini amemaliza minong'ono na kusaini kandarasi mpya. Alderweireld mwenye umri wa miaka 30 amechezea Spurs michezo 179 tangu ajiunge na timu hiyo akitokea Atletico Madrid Julai mwaka 2015.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakie usiku mwema.